Kutoka kwake rapa mdogo anayefanya vizuri katika ulimwengu wa muziki wa kizazi kipya, Dogo Janja. Surprise, Dogo Janja amnasa fedha kesi. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Ijumaa ya siku ya leo. Michezo na burudani, habari kubwa ya kwanza nyingine ni kutoka kwake Mzee Yusuf, ambapo gazeti hili limeandika Hadija Yusuf, dhambi ya kufanya muziki. Mzee Yusuf awalipua mke wake pamoja na dada yake. Ikumbuke kuwa leo ni tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2016. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Habari hizi zikiendelea kutuambia kuwa ni ndani ya waraka mzito kwa wanamuziki wa Islam, taharuki kubwa yaibuka, Hadija Yusuf ajibu mapigo. Habari picha pia zikimuonesha mkali wa muziki wa kizazi kipya, mkali wa Bongo Flava Nasibu Abduli, inamaanisha Diamond Platnumz. Nyingine ikimuonyesha Blue Baisa, nyingine ni kwake Mwasiti, bila kumsahau Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba. Habari nyingine zikiandikwa na kupewa uzito ni kutoka kwake aliyekuwa spika wa bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta. Habari picha ikimuonesha hapa kwamba akiaga kwa heri ya kuonana rafiki. Lakini pia gazeti hili linaendelea kutuambia kuwa mastaa wamlilia, waeleza wanachokimisi kwake. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Niligeuze katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, tuweze kuzipata zilizoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa imeandikwa CR7 si wa mchezo mchezo. Najua mtazamaji na mfuatiliaji wa michezo na burudani unafahamu na unamtambua vizuri CR7 Cristiano Ronaldo. Habari kamili zikiandika kuwa unaweza kumuona kashuka kiwango sababu ya umri, si ndio? Unaweza kusema sasa amekuwa akisimama zaidi kuliko kuhangaika huku na kule, si ndio? Gazeti hili bado linaendelea kutuambia, ila ni lazima ujue kwamba unapowazungumzia wachezaji wenye viwango bora duniani kwa sasa, basi Cristiano Ronaldo hakosekani. Achana na rekodi zake za mara nyingi alizoziweka, achana na mafanikio mengi aliyoyapata ikiwemo kubeba tuzo ya mchezaji bora wa dunia mara tatu, lakini pia huku akitarajiwa kuchukua tuzo ya 4 mwezi Januari mwaka 2017. Habari hii inaendelea kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa 23 gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo Novemba 11 mwaka 2016. Usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia nyingine imeandikwa na kupewa uzito ni kwamba ijue idadi au wajue makocha 10 bora wanaoongoza kwa mkwanja mrefu mwaka 2016. Kazi ni kwako uweze kuwajua, ni katika rekodi ya dunia mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Wakati huo pia gazeti lako pendwa la Ijumaa linakukumbusha ni jinsi gani ambavyo unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni @GlobalTVTZ. Upande wa website yetu ni www.globaltvtz.com. Usikose kutufollow, usikose kutufuata na kuzipata habari zetu nyingi kiundani zaidi. Global TV tunakwambia ishi kidigitali na ni bure kabisa mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Gazeti hili pia bado limeendelea kuandika ubora wa CR7 ambapo yeye amezifunga timu zote La Liga. Cha ajabu zaidi, huyu jamaa hata timu yake ameifunga pia. Ni rekodi ya aina yake ambayo unaweza ukaishangaa, lakini kweli ilitokea. Nyingine pia kumuhusu CR7 ni ndani ya dakika 90 amefunga kila dakika, kila mechi ina dakika 90, basi kila dakika kwa mechi zote amefunga. Usikose habari hii kiundani zaidi ni katika gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Nikimaliza kuzisoma habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kuzipata habari za ndani kiundani zaidi. Katika ukurasa wa pili hapa mtazamaji, naziona picha za warembo wakali kinoma noma. Habari picha zikiwaonesha wengi, lakini pia habari zaidi zikituambia kuwa sio mastaki vile bongo, ila ni visu ile mbaya. Habari hizi zimeandikwa na kuletwa kwako na Andrew Carlos. Habari hizi zinatuambia hatari, kama ulikuwa umezoea warembo wakali, visu ni wale mastaa tu, umepotea. Kwa taarifa tu, wapo warembo ambao ni mastaki, sio mastaki vile, lakini wengine hawajulikani kabisa, lakini ukikutana nao ni visu ile mbaya. Habari picha ikimuonesha Jojo ambaye huyu hana title ya ustaa, lakini ukibahatika kukutana naye ni kisu hatari. Mwingine ni Lin, japo amefanikiwa kutokea kwenye video ya kwetu ya Raymond na kula shavu lebo ya WCB, lakini bado haijamfanya kuonekana staki vile, lakini naye ni kisu ile mbaya. Habari nyingine picha ikimuonesha Jakito, Ukikutana naye hana makuu, ni mmoja kati ya visu vinavyotikisa mtandaoni. Mwingine ambaye anatikisa kinoma noma ni Tami the Baddest, bila kumsahau Azama. Azama huyu ni mwanadada ambaye kwa ukweli habari picha inamuonesha hapa ni kisu ile mbaya, moja kati ya warembo ambao yeye si staki vile kama unavyowajua mastaa wengine. Ndio kwanza Azama ni miongoni mwa modo wanaokuja kwa kasi Bongo. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji utazipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Ukurasa wa tatu kuhusiana na kwaheri ya Samuel Sitta kwa rafiki wote, gazeti hili limeandika ni kutokea Dar es Salaam, kwaheri ya kuonana e rafiki, wakati mwili wa aliyekuwa spika wa bunge la tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel John Sitta ukitarajiwa kuagwa leo kuanzia saa 3 asubuhi kwenye ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa kuelekea bungeni Dodoma na baadaye Urambo Mashariki mkoani Tabora kwa ajili ya mazishi yanayotarajiwa kufanyika kesho. Watu wa kada mbalimbali wameendelea kumlilia mwanasiasa huyo mkongwe. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa tatu inaendelea. Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala yako. Kutoka kwake MZEE Yusuf ambaye yeye amewalipua mkewe pamoja na dada zake. Usikose habari hii kiundani zaidi ambayo hapa katika ukurasa wa pili nikikupa kama highlights. Gazeti hili limeandika aliyekuwa mwimbaji maarufu wa taarabu nchini MZEE Yusuf ambaye hivi karibuni aliachana na muziki wa taarabu baada ya kwenda kuhiji, amesambaza waraka mzito kwa wanamuziki wa Islamu ukiwalipua kutokana na kumsahau Mungu wao, huku mkewe Leila Rashid na dada yake Hadija Yusuf wakiwa miongoni mwao. Habari hizi pia zinaendelea kiundani zaidi kuhusiana na waraka aliosambaza MZEE Yusuf, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, mfuatiliaji wa habari kutoka jumba la habari Global Publishers. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako ili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Habari hiyo pia ikiwa inahitimisha habari nilizochagua kukupa kwa siku ya leo. Nilifunge gazeti la Ijumaa, nilisogeze pembeni, nilivute karibu yangu na mbele yako gazeti la michezo la Champion Ijumaa siku ya leo. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika Trump asema mke wa Schwarzenegger ni mrembo kuliko wote duniani. Ni kivipi na ni kwa nini akaitoa kauli hiyo? Je, baada ya kuitoa mke wa Trump yuko wapi na ameongea kauli gani? Majibu ya maswali yote mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo Ijumaa ya tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2016. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, Yanga noma, ukibisha we mchawi. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, sio mimi niliyesema, ni gazeti limeandika ukibisha we mchawi, Yanga ni noma. Usikose habari hii kiundani zaidi kwa kujitafutia nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Wachezaji Simba hawajalipwa mishahara miezi mitatu, mtazamaji usikose kuijua habari hii kiundani zaidi na ni kwa nini hawajalipwa na mikakati yao ya kulipwa ipoje na imefikia wapi. Kazi ni kwako, gazeti la michezo la Champion katika mikono yako, utaweza kuipata habari hiyo uweze kujua kiundani zaidi. Pluijm awaachia ujumbe Simba, ni ujumbe gani? Gazeti la Champion lina majibu kamili. Lakini pia habari kuhusiana na Messi kupigiwa kura kuwa rais wa Marekani, usikose habari hii ikimuonesha pia katika habari picha Donald J Trump. Kuna uhusiano gani na Donald Trump pamoja na Messi kupigiwa kura kuwa rais wa Marekani? Gazeti la michezo la Champion lina majibu yote mtazamaji, ikiwa pia imehitimisha habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma mtazamaji wangu, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika soka, Ozil asema nimeagizwa kufunga tu. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kaagizwa na nani kufunga tu, na mpaka sasa hivi pia ameshafunga magoli mangapi na ana mategemeo ya kufunga magoli mangapi? Tuweze kuijua au kuyajua hayo yote kutoka kwake Ozil. Lakini pia gazeti hili limeandika habari nyingine kwamba mabao ya Zlatan haya hapa ni mabao mangapi? Ni mabao 18. Kivipi, katika mechi gani na gani na gani, alifunga idadi gani? Majibu ya maswali yote mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, gazeti la Champion litakuwa linahusika kukupa majibu yote kiundani zaidi. Snoop Dogg yeye amewashangaza wengi katika dunia kwa kufurahia bangi kuruhusiwa katika taifa la Marekani. Habari hii kiundani zaidi usikose uweze kujua yeye pamoja na nani na ni kwa sababu gani amefurahia bangi kuruhusiwa katika taifa la Marekani. Ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Sina la ziada, nikushukuru mtazamaji wa Global TV popote pale ulipo ulipokuwa ukifuatilia kipindi cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikualike katika vipindi vingine vingi vinavyokuja. Usiache kusubscribe kama ulikuwa haujasubscribe.
Nyuma ya kamera ni mshukuru kameramani wangu Amani Madebe ambaye anafanya vitu hivi unaweza kuvipata kiundani zaidi. Sina la ziada. Facebook, Instagram pamoja na Twitter ya presenter wako ni @KelvinShayoTZ. Amani Madebe the director ambaye pia ndio cameraman anasababisha vitu hivi unavipata ni Amani Madebe. Usiache kutufollow wote kwa pamoja kupata vitu vingi kutokea jumba la habari Global Publishers. Sina la ziada. Bye bye.